Tunazalisha lakini hatujui soko letu liko wapi, na mwenye soko ambaye anahitaji ile bidhaa anatafuta, lakini hajui mzalishaji yuko wapi. Kwa hiyo sisi kama SIDO mkoa wa Geita tumejipanga kuweza kuwapatia elimu, kuwapatia elimu wajasiriamali wetu, na si tu kwenye maonesho bali hata na baadaye kuwapatia elimu ya kuweza kuona ni namna gani wajasiriamali wetu wa ndani ya mkoa wa Geita wanalitambua soko lao. Tuhakikishe wajasiriamali wanalitambua soko lao, kwamba soko langu ni fulani, na wanalitambua kwa namna gani? Wanalitambua kwa kuanzia sokoni. Lakini vile vile kwa sisi kama SIDO kuweza kuwakaribisha kuweza kushiriki kwenye maonesho haya, maana yake ni kwamba wajasiriamali wetu wa mkoa wa Geita watakuja kujifunza, kwa sababu kama mlivyoambiwa kwamba tuna wajasiriamali 260 kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu watakuwepo hapa. Hivyo basi watakapokuja hapa, jambo la kwanza kwa wao wajasiriamali wa ndani ya mkoa wa Geita ni kujifunza, kuweza kuona wenzao wanafanya nini, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kuweza kujua masoko ya bidhaa zao, kwamba anazalisha sawa, lakini soko la bidhaa yangu linaweza likawa wapi. Kwa hiyo kupitia wale watakaoshiriki na wao watakapokuwepo na ushiriki wao wataweza kujifunza na kuona. Lakini kupata networking mbalimbali, kupata link na networking mbalimbali na kuweza kuona namna gani wenzao wanafanya. Hivyo kwa kutumia fursa hii ya kushiriki, ya kuja kuona, ya kuja kutembelea, wataweza kuona, wataweza kujifunza. Lakini na sisi kama SIDO Geita tunapenda kuambia kwamba hatutaishia hapo, tutawakaribisha zaidi na zaidi kuweza kuwapatia mafunzo ya elimu ya masoko ya kuweza kutambua soko lao linapatikana wapi. Sisi kama SIDO mkoa wa Geita tumeshaanza kutake initiative juu ya hilo. Tumeanza na wenzetu wa Geita, Geita DC kule na Chato kuweza kuona tunafanyaje kuweza kuongeza thamani. Kwa mfano zao letu la dagaa, Zao letu la dagaa kasi yake iko chini sana, lakini sisi kama SIDO tumeanza kuanza kuwapatia elimu wavuvi kidogo kidogo, lakini kuanza kuwaunganisha na taasisi zingine ili kuweza kuona wanapata teknolojia nzuri na teknolojia sahihi kwa ajili ya kuweza kukausha vizuri na dagaa waweze kuwa na kiwango kizuri. Hiyo tumeanza tu kwa mfano mojawapo, lakini bado tunaendelea katika kuboresha mazao haya. Lakini kitu kingine, tukija kwenye mazao ya mifugo kama ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika, hapa sasa naomba niseme kwamba nafurahi sana kuweza kuwepo hapa na mkurugenzi mdogo wangu Zara hapa kwamba tuna machinjio yetu iko pale Mpomvu ambayo inaelekea kufanya kazi vizuri kabisa. Hivyo kwa namna moja ama nyingine pale kuna bidhaa mbalimbali, tuna ngozi, tuna kwato, tuna pembe, tuna nini. Vile vitu vyote vitafika time tutaviongezea hatua. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kuchukua hatua baada ya kuona kwamba kuna umuhimu huo wa kuweza kufanya vitu kama hivyo. Hivyo nichukue nafasi hii vile vile tena kuwakaribisha wadau wa kuwekeza kwenye sekta ya mifugo, uvuvi na kadhalika.
Kama mnavyojua, tuko kwenye hatua ya kuhakikisha kwamba Tanzania inajitosheleza katika swala zima la chakula, inapiga hatua katika swala zima la maendeleo ya uchumi kupitia kilimo. Kwa kuunga jitihada mkono serikali ya awamu ya sita, sisi halmashauri ya mji Geita tayari tumeanza kuoperate machinjio yetu ya Mpomvu ya kisasa kuhakikisha kwamba bidhaa zote za nyama zinatoka kwa ubora, tukishirikiana na mwenzangu wa SIDO kwa kutoa mafunzo ya namna gani ya kupackage, kuchinja, kuandaa hata ile mboga ili iweze kushindana katika masoko ya ndani na ya nje. Sambamba na hilo, katika swala la kilimo pia tumetenga eneo la Ibanda Irrigation Scheme ambapo ishatengewa bilioni 6.5 kwa mwaka wa fedha 22/23 na mradi uko katika hatua ya upembuzi yakinifu ili uweze kuanza. Yote haya kuhakikisha kwamba adhima na lengo la serikali linafanikiwa kwa kushirikiana na serikali na wadau katika sekta hii. Maonesho haya yamekuja katika wakati mwafaka ambapo sasa serikali inawaleta pamoja wadau mbalimbali wanaoshiriki katika sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji kuona namna gani malengo yale na ndoto zile zitatimilika katika uhalisia. Maonesho haya naamini yatakuwa chachu ya kuwakutanisha wakulima na walaji, wafanyabiashara ya mazao ya samaki, ya uvuvi, ufugaji, wote watapatikana hapa kwenye haya maonesho kubadilishana uzoefu, sambamba na hilo na kutuletea teknolojia za bei rahisi ili wananchi wetu hawa waweze kuziadapti na kuzalisha vizuri na kuweza kuthamini ule mnyororo wa thamani. Eneo la Ibanda ni eneo ambalo ukulima wake utakuwa ni wa kisasa, utatumia teknolojia ambayo itajumuisha mila na desturi za wazawa wenyewe, lakini na teknolojia rahisi ambayo kila mtu ataweza kuitumia.
Teknolojia ile tunahakika itaweza kuleta tija na kuwafanya wakulima wafurahie kuwepo pale. Na kumbuka eneo lile ni la umwagiliaji, kwa hiyo wakulima watashiriki katika msimu wote wa mwaka mzima kulima katika misimu mitatu hadi minne ya kuvuna. Kwa hiyo tumejipanga hivyo. Ikumbuke kwamba katika mwaka wa fedha 22/23 halmashauri iliweza kukopesha shilingi milioni 300 katika kundi la wakulima peke yake. Sambamba na hilo, mwaka huu, msimu huu wa mvua, tumeweza kutoa tani 10 za mbegu ya alizeti pamoja na mahindi bure ili kuwamotisha waweze kulima vizuri bila kuwa na wasiwasi wa kukosa mbegu. Pia serikali imetuunga mkono kwa kutetea mbolea ya ruzuku. Mbolea hii ambayo tumeweza kuigawa na yenyewe bure kuhakikisha kwamba wananchi hawa sasa wanaenda kuguswa na serikali yao na kuhakikisha kilimo chao kinakuwa cha uhakika na wanazalisha kadri walivyowekea. Halmashauri tumejipanga pia kuweka pia mashine ambazo zitachakata mazao haya. Mpaka sasa tuna mashine mbili za alizeti tunazozijenga kushirikiana na wadau wetu wa bodi wa GGM CSR msimu wa 22, 23, 23, 24. Mashine hizi zitakuwa na capacity pia kubwa ya kuweza kuchukua wakulima wengi, japo sio wote, lakini kwa wingi wao wanaweza kuchukuliwa katika mashine moja ambayo ina capacity ya kuzalisha tani karibia 10 kwa wiki za mafuta na tani 6 za uzalishaji wa vyakula vya mifugo na kupeleka sokoni. Wakulima wengi wamenufaika na wamehamasika kulima zaidi na kujitokeza kwa wingi ili waweze kukutana na hawa wadau tunawasema kwamba mnunuaji na muuzaji wanakutana sehemu moja. Unaweza ukamini maonesho ya mwaka jana, washiriki wakulima na wafugaji katika ngazi ya halmashauri ya mji walikuwa kama vile 30, lakini kwa sasa hivi wanakuja kuomba ushiriki pale umefika 48. Inaonekana jinsi gani wameitika na wamenufaika kwa kukutana na watu waliokuwa wakiwatafuta kwa ajili ya kuwauzia bidhaa zao na kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo tunaamini pia hata maonesho haya yanaweza kaongeza wakulima na wafugaji na wavuvi pia wengi zaidi ili waweze kukutana na walengwa pale. Inakuwa kama vile sehemu ya soko. Muuzaji na mnunuaji, mtoa huduma ya teknolojia, mtumiaji yuko pale, pamoja na mabenki pia yako pale.
Maonyesho ya 4 ya Fahari ya Geita ambayo tunatarajia yataanza tarehe 26 mwezi wa 5 2023 hadi tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka huu. Yatafanyika katika uwanja wa CCM Kalangalala, na tunatarajia kwamba maonyesho haya yatafunguliwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela, na yatahitimishwa na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, mama yetu Dr. Asha Kijaji. Kauli mbiu ya maonyesho haya inasema kilimo, ufugaji na uvuvi ni nguzo imara ya maendeleo. Ewe mwananchi, shiriki kikamilifu. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, ukiachilia mbali shughuli za uchimbaji wa dhahabu ambazo ziko hapa mkoani kwetu Geita na ambazo kimsingi zinahitaji mtaji mkubwa sana wa pesa pamoja na muda. Mkoa wetu wa Geita umebarikiwa kuwa na rutuba nzuri, lakini pamoja tuna Ziwa Victoria ambalo linazunguka baadhi ya maeneo yetu. Kwa vyote hivi vinachangia sana shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi kama kauli yetu mbiu jinsi inavyosema. Kwa hiyo lengo letu kuu la maonyesho haya ni kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuhakikisha kwamba kilimo, ufugaji na uvuvi vinachangia kwa kiasi kikubwa kukuza uchumi wetu. Tunatarajia wadau wengi watanufaika kwa kutangaza, kuonyesha na wengine kuuza bidhaa zao moja kwa moja. Mpaka hivi sasa tuna wadau wengi kutoka taasisi za serikali na sekta binafsi wapatao 56 na wajasiriamali 260 ambao tayari wameshathibitisha kushiriki maonyesho haya.
Azam TV, burudani kwa wote.